Wenye kusema kwamba mimi namsingizia, hii kadi ya mtoto imeandikwaje? Hii kadi ya mtoto imeandikwaje? Eh? Siwezi kumsingizia mzazi mwenzangu. Nampenda kwa sababu ni baba wa mtoto wangu. Makosa siku zote anatokea, hata kwenye ndoa makosa anatokea, ndio hivyo. Lakini changamoto iliyopo mimi kutishiwa kupotezwa. Kwa nini nipotezwe wakati mimi sina shida naye? Nilimfanya kitu gani ili anipoteze? Eh? Aya, mnasema mimi nambishia huyu muhuri, mimi ninao huyu muhuri, mimi ninao muhuri wa mahakamani ninao. Eh? Hizi document hizi si summons za mahakamani, eh? Aya, wakili wake Simba hamumjui, wakili wake Simba hamumjui. Hebu mtafuteni mumuulize hii kesi iko ilikuwaje, au kweli yeye Walidi hakushtakiwa mahakamani? Mbona hakuja? Ananinyanyasa kila siku na haribu nauli ambayo ilikuwa inaweza kumsaidia mtoto wake, kwamba yeye kiongozi hawezi akaja. Mpaka mimi nikauguza mtoto nikaacha kwenda mahakamani, sikuenda mpaka kesi kafutwa. Kesi ilivyofutwa akaanza kunitafuta, akaniita ofisini kwake, nikaenda, akaniambia tusameheane, aishe, mtoto ndamsaidia, ndamtafutia cheti, ndamtafutia pasipoti, kila kitu, mtoto ndamsaidia. Baadaye ikafika siku namuuliza kuhusu pasipoti, cheti, ananiambia mimi ataniua, maaskari wake wanataka kunipiga ofisini kwake. Kweli utu gani? Utu gani kweli shehe? Sijaja ofisini kwako kwa ajili ya ubaya, nilikuja tuelewane, we mzazi mwenzangu, tuelewane, tuone tunafikia hatua gani kuhusu mambo ya mtoto. Lakini unawapigia maaskari mimi wanifukuze hapo, wanipige, waninyanyase. Huhurumii mwanao, huhurumii damu zako kweli? Ile ni kujidhalilisha, eh? Aya, hii ni nini hii? Huu muhuri wa nani? Huyu muhuri wa nani? Hebu mtafuteni huyu mumuulize kama mimi hii ndo nilisaini kweli, hii ndo nilisaini. Yes, mnasema mimi namsingizia. Mimi simsingizii wala siwezi kumsingizia, haiwezekani. Haiwezekani. Dokumenti hizi zote ushahidi upo.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti, nanyanyasika mimi, nanyanyasika mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi. Nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nkauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi hawezi kaitika. Mimi nikauguza mtoto, ikafika mahali mtoto ikachelewa kupona, wakafuta kesi. Baada ya hapo ndo akawa naongea, kuna mama kiongozi akamtafuta kwa ajili yangu, akaongea naye, akaenda kanipa hela, kaniahidi kwamba mtoto atamsaidia, atamtafutia cheti, pasipoti, vyote. Mpaka juzi nilimfuata ofisini kwake, kasema hataki kuniona, hataki kuniona, kwamba yeye hatonitafutia pasipoti, mtoto hatompa chochote kile, yeye sio kondoo. Mama nanyanyasika na.